Kuelekea siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Floresta Tanzania hatuko nyuma. Kwa majina naitwa Richard Muhina, mkurugenzi wa shirika la Floresta Tanzania. Leo niko hapa kuungana na wanawake na wanaume duniani kuhamasisha na kutambua mchango wa mwanamke. Sisi kama shirika Floresta, sehemu kubwa tunafanya kazi na akina mama. Wanasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha familia, na ukielimisha familia umeelimisha jamii. Kwa sisi tunafanya kazi na jamii za vijijini ambayo wana changamoto ya umaskini, lakini kwa sababu tumewalenga wanawake ambao mchango wao katika shughuli za maendeleo ni mkubwa, unaona kabisa kwamba kupitia vikundi vyetu vya uwezeshwaji wanawake kiuchumi wamekuwa wakipata fursa za kuchukua mikopo na kupeleka katika mahitaji mbalimbali ya familia zao, ikiwa kupeleka watoto shule. Wanaume katika hili wakati mwingine tumechukua mikopo lakini tukaipeleka mahali ambapo labda sio salama sana, lakini wakina mama siku zote wanapopata fedha wanazielekeza katika mahali ambapo ni mahali sahihi. Ndio maana sisi tunaungana na kina mama duniani kwa kutambua mchango na wanaokuja nao wakina mama katika jamii zetu. Na kwa sababu hiyo sasa sisi kama Floresta si tu kwamba tunafanya na kina mama sehemu kubwa ya wanufaika wetu, lakini utaona hata staff wetu sehemu kubwa ya staff wa Floresta inatengenezwa na kina dada ambao kwa kweli unaona uadilifu wao ni mzuri na bidii yao katika kutenda kazi uko juu. Na hii iwe ni changamoto kwa vijana kwamba jamii ya sasa inahitaji vijana wenye nguvu lakini wenye maadili na uadilifu. Asilimia 69 ya wanufaika wetu ambao tunafanya nao kazi katika kuiponya ardhi na watu ni akina mama. Sasa tutapata kuona shughuli mbalimbali ambazo tutawasikiliza wanawake, tutasikia sauti zao wakisema namna ambavyo shirika limekuwa na manufaa katika maisha yao mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki tutasikia shughuli mbalimbali ambazo wanazitekeleza na namna ambavyo zimewasaidia katika kuhakikisha kwamba basi sauti zao zinasikika na mchango wao katika jamii unasikilizwa na unaonekana. Kwa hiyo karibu tunapoendelea kuhakikisha kwamba mwanamke tunamlinda na mwanamke sauti yake siku zote tunaisikiliza, kwa sababu tukiwasikiliza hawa basi jamii tunakuwa na jamii imara, na kwa hiyo tunakuwa tumeweza kuponya jamii zetu na familia zetu.